Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Juni 16. Somo lisemalo maneno mema na ya adabu. Hebu na tuombe. Mtakatifu Baba uishiye mbinguni, asante kwa siku nyingine uliyotupatia. Tunapokutafakari maneno yako, tunaomba pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi. Uniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Isaya 50 mstari wa 4. Kile ambacho Yesu alikuwa katika maisha yake hapa duniani ndicho ambacho Mkristo anapaswa kuwa. Yeye ni kielelezo chetu, si tu katika usafi wake usio na doa, bali katika uvumilivu, wema wake na mvuto wa tabia. Alikuwa imara kama mwamba pale ukweli na wajibu ulipohusika, bali alikuwa mwema na mwadilifu daima. Maisha yake yalikuwa kielelezo tosha cha uungwana wa ukweli. Uwepo wake ulileta mandhari safi nyumbani na maisha yake yalikuwa chachu itendayo kazi katikati ya vipengele vya jamii. Akiwa mpole na safi, alitembea kati ya wasiojali, wafidhuli, wasio na adabu, katikati ya watoza ushuru na wasio na haki, Wasamaria wasio waadilifu, askari wa kipagani, wakulima wakali na umati wa watu waliochanganyika. Aliongea maneno ya huruma hapa na neno pale alipowaona watu wamechoka na kushurutishwa kubeba mizigo mizito. Alishiriki mizigo yao na kuwaelezea masomo aliyojifunza toka kwenye asili, upendo, wema na hisani za Mungu. Alitafuta kuwatia moyo kwa matumaini walio wabaya zaidi na wasio na matumaini, akiweka mbele yao uhakikisho kwamba wangeweza kuwa watu wasio na lawama na wasio na madhara, wakifikia tabia ambayo ingewadhihirisha kuwa watoto wa Mungu. Yesu aliketi akiwa mgeni wa heshima kwenye meza ya watoza ushuru. Kwa huruma na wema wake wa kijamii, akionyesha kwamba alitambua hadhi ya binadamu, na watu walitamani kustahili imani yake. Maneno ya Yesu yenye baraka na yenye kuleta uzima yalishuka kwa nguvu juu ya nafsi zao zenye kiu. Hamasa mpya ziliamshwa na uwezekano wa maisha mapya ulifunguliwa kwa watu hawa waliotengwa na jamii. Dini ya Yesu hulainisha chochote kilicho kigumu na chenye miemko katika tabia na kulainisha chochote kilicho na miparuzo na chenye ulaghai katika mwenendo. Ni dini hii ambayo huyafanya maneno kuwa ya upole na mwenendo wa kuvutia. Hebu na tujifunze kutoka kwa Yesu jinsi ya kuunganisha hali ya juu ya usafi na uadilifu na tabia ya uchangamfu. Mkristo mwema na mwenye staha ni hoja ya nguvu zaidi ambayo inaweza kutolewa kwa manufaa ya Injili. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo maneno mema na ya adabu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa tunahitaji kuwa na maneno mazuri ambayo yatajenga watu na kuwaimarisha. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi